Nitakuwa na mambo mawili. La kwanza limezoeleka, lakini ni vizuri kulisema. La pili ndio muhimu zaidi, naomba ukae kimya, inshallah utalisikia. La kwanza ni kujulishana fadhila za kujipinda na kuongeza juhudi katika mwezi wa Ramadhani. Tutakuwa ni wachoyo sana tusipoeleza, na hadithi mnayoitumia ni ile ile ambayo mnaitumia kila siku, ambayo kwamba tunaizungumza kila wakati. Juzi pia katika swala ya Aisha tumeizungumza. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam atuambia, man qaraa harfan fi kitabillah falahu hasana, yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kusoma herufi moja tu, yule ambaye kwamba atasoma herufi moja katika kitabu cha Allah falahu hasana. Nisikilize vizuri ndugu yangu Muislamu, basi Allah anamwandikia wema mmoja, wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na huo wema mmoja ni kwa 10 ya mfano wake. Alafu Mtume akaona watu weza wasimuelewe, watu weza wakaisi vingine vingine, akamalizia akasema, la aqulu alif lam mim harfun, wala msije mkaninukuu vibaya, simaanishi, sisemi mimi ukisema alif lam mim ni herufi moja, la, simaanishi hivyo, lakini ninachomaanisha mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukisoma alif lam mim, alifu harfu, ile alifu moja ile ni herufi moja, kwa maana wapata thawabu 10. Walamu harfun, na lamu nayo ni herufi moja, kwa maana wapata thawabu 10. Wa mimu harfun, na ile mimu nayo ni herufi moja, wapata thawabu 10. Ukisema alif lam mim una thawabu 30. Wallahi nairejea sana hii hadithi ili tuielewe, maanake kuna vitu viwili. Mwenyezi Mungu akakupa ilmu alafu asikupe ufahamu, si ndivyo Waislamu? Ndio maana katika dua tunasemaje? Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Kwa hivyo Mungu atupe ilmu ya kuijua hii hadithi, alafu atupe ufahamu wa ndani kabisa. Hivi ikiwa alif lam mim nina thawabu 30, natoa mfano, mimi siwezi alif lam mim, siwezi kumaliza msahafu mzima. Qul huwallahu naiweza, qul a'udhu birabbin nas naiweza. Hii qul huwallahu ahad ina herufi ngapi? Yaani hebu kaa chini anza kuzihesabu herufi za qul huwallahu ahad, kituo kimoja, alafu kituo cha pili mpaka umalize qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hebu angalia una mathawabu kiasi gani, mamilioni na mamilioni kwa sura moja. Je, ukiwa watembea barabarani huko waisoma hii sura? Je, ikiwa watembea barabarani kama wewe ni mwendesha bodaboda, wapeleka hivyo vichwa vyako, lakini mdomoni mwako watingisha ulimi wasoma qul huwallahu ahad au qul a'udhu birabbin nas. Je, ikiwa wewe wauza duka lako hapo dukani, huna unachosema ni qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbin nas, ni thawabu za aina gani ambazo kwamba wazipata? Ndugu zangu Waislamu, huu sio mwezi wa kukimbizana kwenye kufanya matendo ya kipuuzi puuzi au ya kufanya matendo ya kilaghawi. Utawakuta watu kwenye masala ya michezo mbalimbali, na hususan michezo inawateka watu leo ni mpira. Leo mtu utamkuta aacha kuswali tarawih kisa Simba na Yanga acheza. Utamkuta aacha kufanya ibada ya tarawih, ni mswaliji mzuri kwa tarawih, lakini muda wa tarawih umefika, umefungamana na Azam au umefungamana na Simba au na Yanga, basi uradhi aiache tarawih aiweke pembeni, akamtafuta Simba wake au Yanga. Inna lillahi, ni mtihani, ni msiba huu ndugu zangu Waislamu. Ndio kile kisa cha yule bwana mmoja asema alikuwa na matani na imamu wake, yaani yeye na imamu wake walikuwa na utani. Angalia hii mipira inavyotutoa kwenye ibada, na alafu wanaume wametuwekea mida ile ile. Ukimaliza kufuturu saa 2 basi kaa kwenye mpira, usiende msikitini. Ukimaliza kuswali swala ya Isha usiswali tarawih, njoo uangalie mpira saa 4. Wameweka mida ile ile tu kututoa kwenye ibada zetu. Ndio kile kisa cha kinachoendana na hili ninalolizungumza. Bwana mmoja alikuwa na utani na imamu wake, wanataniana sana wakiwa nje, lakini yule imamu alikuwa ni mmoja katika washabiki wa hizi timu kubwa, ima ni Simba au Yanga. Na yule mwingine huyu ambaye ni anautania muumini tu wa kawaida, wana matani sana, naye ni mmoja katika hizo hizo timu, kama Simba au Yanga, lakini wako timu pinzani. Hiyo siku imamu aswalisha tarawehe, anaswalisha tarawehe, timu yake yacheza, iko huko uwanjani, hana budi tu kukaa hapo kibla, atamwachia nani sasa? Kwa kakaa hapo kibla aswalisha, sikio lake lote liko huko kwenye Simba na Yanga.
Sijui timu yake Simba, sijui Yanga, Allahu a'lam, Mungu ndo anajua, mimi sijui. Ndugu yangu Muislamu, yule bwana ambaye ana matani na imamu, yeye alikuwa kazi yake yuko hapo nje getini, ausikiliza ule mpira kwenye redio, anausikiliza ule mpira, dakika zinakwenda, imamu yuko aswalisha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman, aenda aenda aenda, Allahu akbar, sami Allahu liman hamd, Allahu akata yako atoa salamu. Kile kidume ambacho kina matani na imamu kikaingia mlangoni, imamu atoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullahi, mwanaume akafanya hivi kwa cheka. Subhanallah. Wala kama mkichekesho. Wala hajataka mengi, hajaongea yeye. Kanyosha kidole kwa kucheka. Yule mama akaona, sasa kama ni yule fulani anayonyosha kidole, mimi nishapigwa. Mimi huko nishapigwa, sina jambo. Lakini akakaza moyo wake, roho akasema, bwana ngoja nijitahidi niende. Aka subhanallah wa bihamdi subhan, dhikri zimemaliza, mwanaume akasimama tena akajikaza. Kidume kikatoka nje, tena usikiliza tena mpira. Wala swali tena wewe. Akaswali mwanaume, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmi, vikaenda vikaenda mpaka mwisho wa dhalin, kakata yatu katoa salamu. Kutoa salamu mwanaume ingia tena akanyosha hivi kwa cheka tena ana mbavu. Agonga hivi. Yule mama akaona simtanie, tara yenyewe jasho la kutoka pale, akachukua viatu vyake akakunguta na swala la Nabii, katoka nje, kaacha tarawih, hapo hata Simba akashuhudia mwenyewe au Yanga. Au kienda huko ndio itakomboa, lakini basi tubilisi. Ndio hivyo ndugu zangu Waislamu, ulimwengu wa leo, yani watu leo waache ibada, waache vitu vya msingi ambavyo vimefungamana wao, vyawapa mahusiano mazuri wao na Mola wao, basi wakatafuta masuala ya kipuuzi. Inshallah Mwenyezi Mungu atutoe katika majanga haya. Tuitikie dua Waislamu, Mungu atutoe kwenye majanga haya. Mungu atuwezeshe inshallah. Ama baada ya hapo ndugu zangu Waislamu, tuingia kwenye hilo swala ambalo ni muhimu sana. Naomba nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri ndugu yangu Muislamu.